Kwingineko, Wizara ya Elimu imefafanua kuwa ni kitengo cha bweni pekee katika shule za msingi ambacho kinazungumziwa kwenye agizo la kufungwa kwa shule kwa kutozingatia viwango vya usalama na wala sio shule nzima.
Hii ni baada ya wizara hiyo kuagiza kufungwa mara moja kwa mabweni katika shule 348 za msingi kote nchini kwa kushindwa kuafikia viwango vinavyohitajika.
Wizara hiyo imesema kufunguliwa kwa mabweni hayo kutapatia mchakato mpya wa usajili.
Akizungumza wakati wa mkutano wa wadau katika taasisi ya kutayarisha mitaala ya elimu nchini KICD hii leo, mkurugenzi mkuu wa Wizara ya Elimu Abdi Jialo pia alitoa wito wa shule na wazazi walioathirika kufanya mipango mbadala ya malazi.
What we have decided to close as a ministry is the boarding section, not the schools. Those children who are boarders now can be day scholars. Some schools, when they were registered, and even the boarding wing was registered, they did not also continuously improve on their facilities. They started enrolling more. The numbers in the dorms as compared to the actual figure on the registration certificate were different. So basically, this is just an enforcement. And therefore, if the schools decide towards ensuring they improve their facilities and they comply with those recommendations in the report, we'll again reopen them, we'll readmit them back.